Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 77. Katika somo la leo tunaenda kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunaongelea kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu, naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako. Hebu tuangalie mifano ili unielewe vizuri. Mfano tukisema Juma na Asha waliombeana kwa Mungu. Sasa hapo tunaona Juma alifanya kitendo cha kumuombea Asha kwa Mungu na pia Asha alifanya kitendo cha kumuombea Juma kwa Mungu. Kwa hiyo walitendeana au kufanyiana kitendo, yaani kuombeana. Ingekuwa ni kama tulivyojifunza somo lililopita, yaani kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo, sentensi ingekuwa Juma na Asha waliombana msaada, maana yake Juma alimuomba msaada Asha na Asha alimuomba Juma msaada, kwa hiyo walitenda kitendo. Kwa hiyo somo hili linahusiana na kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako. Mifano wa vitendo tukiviweka katika namna ya kufanyiana au kutendeana jambo kwa mtu na mtu mwingine ni kama pigiana, ombeana, gombeana, fundishiana, semeana, kamatiana, chomeana, uziana. Hivyo vitendo vinaonesha kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu, naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako, yaani wote mnafanyiana kitendo hiko. Sentensi zake zitakuwa tumepigiana simu, wanaombeana pesa. Waliendesheana biashara, leo wamesemeana kwa viongozi. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni ya sentensi zinaongelea kufanya kitendo zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni yetu inasema katika sentensi ukiwa unaongelea kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu, naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako, na sentensi ikawataja wahusika wote wanaotendana mwanzo au isipowataja wote ongeza each other mwisho wa sentensi. Narudia. Kanuni yetu inasema katika sentensi ukiwa unaongelea kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu, naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako, na sentensi ikawataja wahusika wote wanaotendana mwanzo au isipowataja wote ongeza each other mwisho wa sentensi. Chukulia mfano sentensi hizi. Juma na Asha walisaidiana kuiba na walisaidiana kuiba. Sentensi ya kwanza imewataja wahusika wote wanaotendeana au kufanyiana kitendo cha kusaidiana ambao ni Juma na Asha. Sentensi ya pili haijawataja wanaotendeana au fanyiana kitendo cha kusaidiana. Sasa kulingana na kanuni yetu inavyosema kuwa kwa sentensi zote za hivyo tunaongeza each other mwisho wa sentensi. Hivyo sentensi zetu kwa Kiswanglish zitakuwa Juma and Asha helped each other kuiba na they helped each other kuiba. Jua tu kitu kimoja kuwa sentensi za Kiingereza ukiwa unaongelea kunafanya kitendo kwa niaba ya mtu, naye anafanya kitendo hicho kwa niaba yako. Mfano tunachopendeana wote ni wacheshi. Na sentensi za Kiingereza zinazoongelea kufanya kitendo kwa mtu naye anakufanya vivyo hivyo, mfano tunapigana kila siku, jinsi zinavyotafsiriwa kwa Kiingereza ni sawa. Na huu ndio mwisho wa somo la 77. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwa heri.